Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema
kila wakati.
Na kila wakati
Mungu ni mwema.
Nimefika hapa kwa niaba ya Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, mnamfahamu?
Ndio.
Wa askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga. Anawapongeza kwanza kwa jinsi mnavyojituma ili kuwalea watoto wetu katika maadili mema pamoja na changamoto ambazo tunazo katika shule hii. Anafahamu kwamba tunao watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu. Kwa lugha nyingine wanasema wasiojiweza, ingawaje ni lugha hiyo kali, lakini ni wale ambao wanatoka kwenye mazingira magumu, pengine kwa sababu ya hali ya mazingira ya familia, lakini vile vile kuna ambao wamekuwa hivi kwa sababu pengine ya Mungu kutaka kudhihirisha ukuu wake. Kwa hiyo naomba sister na walimu wengine wote walezi, naomba tupokee vitu hivi vichache, lakini kwa ajili ya kuhudumia watoto wa shule hii. Kwenye jimbo letu kipekee, hiki ni kituo Mwalika Mseto, ni kituo ambacho au ni shule ambayo inakusanya watoto wa mazingira magumu. Wengi wao hawajiwezi. Umewaona hapa, wengine vilema, wengine bubu, wengine wana mitindio ya ubongo. Ni kazi kubwa, wanahitaji msaada. Na leo kama tulivyosema, tumeleta baadhi ya vitu ambavyo vitawasaidia. Wito wangu kwa jamii ambayo inatuzunguka kuanzia hapa na pengine katika nchi yetu hii, mkoa wetu, wilaya zetu na wengine ambao wananisikia, kwa kweli watoto hawa wanahitaji msaada wetu. Kama una chochote kidogo kikubwa, tukishirikishana kwa pamoja, tuweke pamoja, watoto hawa watapata furaha, wataonja upendo wa Mungu kupitia kwetu. Kwa hiyo nawaalika matajiri kwa maskini, la msingi ni moyo, uwe na moyo wa kutoa. Watoto hawa ni wetu, ni taifa letu, ni watoto wetu, na pengine sisi hatujui baadaye tunaweza tukaona ni jambo la watu wengine, lakini huwezi ukajua katika uzao wako unaweza kupata mtoto wa namna hii. Kwa hiyo tusilione kama ni jambo la baadhi ya watu tu au watoto wengine, sisi watoto wetu hawana shida. Hili tulione kama ni hitaji la kila mmoja, ni hitaji la jamii, ni hitaji la kanisa, ni hitaji la serikali, ili watoto wetu tuwe katika mazingira mazuri, waweze kukua katika upendo, waweze kupata mahitaji yao ya lazima, na hatimaye wawe na furaha kama watoto wengine ambao katika mazingira mazuri.
Ninatoa shukrani zangu kwa Baba Askofu ambaye ameona ni jambo jema kuwafariji watoto wenye mahitaji maalum. Na shukrani hizo ni kupitia kwa Father David ambao zifikishe kwake, kumshukuru kwamba kwa watoto hawa tunaoishi nao wanahitaji msaada zaidi, maana wengine wanatoka katika mazingira magumu kabisa. Wapo wengine ambao tunawapa mahitaji yote kabisa. Kwa wale wanafunzi ambao watapatiwa vifaa kama sare ya shule ambao wamechambuliwa kati ya wale wengine, kwa sababu wenye mahitaji maalum jumla wapo 40, lakini wamechambuliwa ambao ni 20 ambao wana uhitaji zaidi. Wale tunaowasaidia kuwapa mahitaji, sabuni, sare za shule, kila kitu, wanasoma bure. Kwa wale ambao wanafunzi wenye mahitaji maalum zaidi ambao wanatoka katika mazingira magumu, watakapopata msaada huo utawaongezea hali ya kujifunza, na pengine watajiona kwamba ni watu kati ya watu wengine. Maana kama mwingine anaona hata mzazi hawezi kufika shuleni kumpa mahitaji, kwa hiyo wanakaa wanawaza, wakiona wazazi wengine wanakuja shuleni wanawaza kama mimi mzazi wangu angekuja, wengine wanalia. Kwa hiyo Tunawasaidia tu kwa hiyo, lakini watakapoona hiki kitakachotokea kwa leo, watakavyopewa hivi, watafurahi sana na wataongeza hali ya kujifunza, watasoma kwa bidii ili hata baadaye na wenyewe waweze kujitegemea katika maisha yao.
Kazi yangu mimi pamoja na askofu huwa ni kutafuta namna ya kuwasaidia watoto ambao katika mazingira magumu. Kwa hiyo wakati mwingine tunahamasisha michango mbalimbali kutoka kwa parokia mbalimbali, lakini vile vile hata watoto nje ya jimbo, pengine watoto hata kutoka sehemu ambazo zimeendelea, tunasema zilizoendelea, pengine Ulaya, wanachanga kidogo kidogo watoto wenyewe, na hicho kidogo, kwa sababu wakati mazingira yao kule ni mazuri, pengine msaada huo wanaotuma kwetu, wanaotuma kwa baba askofu, na wakati mwingine inakuwa ni kidogo sana, pengine unakuta labda dola 1,000, dola 2,000, na huwa zidi hapo mara nyingi, ambao ukifanyia ile kuchange kwenye pesa ya Tanzania unakuta pengine ni milioni 4, milioni 5, na huwa zidi hapo. Kwa hiyo hiyo hela ambayo inapatikana huwa tunaisambaza kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Ninatoa wito kwa jamii ambao wananisikia waweze kutuunga mkono katika shughuli hii ambayo tumeianzisha ili kuweza kuwasaidia watoto hao wenye mahitaji maalum zaidi wanaotoka kwenye mazingira magumu, ili na wao waweze kujiona ni watoto kama watoto wengine. Wale wazazi ambao katika jamii wanaoficha watoto wao wenye mahitaji maalum, ninachowashauri ni kwamba watoto wao wasiwafiche ndani, bali wapeleke katika shule waweze kujifunza. Maana watoto wanapokaa ndani, pengine kama ni mlemavu, ule ulemavu unaendelea kuongezeka, lakini anapotoka ndani na kuchangamana na wanafunzi wengine, watoto wengine, kuna namna anachangamka na anakuwa vizuri, anatoka katika hali aliyokuwa nayo ya uduni zaidi, anakuwa bora.
Kama kuna watu wengine wanaona umuhimu wa kuwasaidia watoto hawa, kwa kweli ni wanahitaji msaada wetu, wanahitaji mkono wetu, wanahitaji mkono ambao utarahisisha kazi ya kuwalea watoto hawa iwe rahisi. Kama tunavyofahamu, bado mahitaji ya shule hii ni mengi: vyakula, na miundombinu bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo nawaalika kila mmoja mwenye mapenzi mema aweke mkono wake hapa, lakini zaidi sana ni kuzidi kuiombea shule hii, ili katika sala hizo basi Mwenyezi Mungu aweze kuleta majibu ya changamoto za hapa shuleni. Tunaukimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Asanteni sana, Mungu anawapenda na wapenda pia. Haya. Haya, asanteni.